TV yo yo yo.
Utakutana na watumishi,
Swahili Gospel TV yo yo yo.
utakutana na waimbaji,
Swahili Gospel TV yo yo yo.
utasikiliza neno.
Swahili Gospel TV yo yo yo.
Ni mahali pazuri,
Swahili Gospel TV yo yo yo.
uwanja wa Injili,
Swahili Gospel TV yo yo yo.
Afrika nzima.
Asante. Well, jina la Bwana libarikiwe kwa hiyo unayonitazama muda na wakati kama huu. Kuna jambo moja nataka nikuelekeze. Waswahili wanasema nikusanue, kati ya watoto wa kike na wa kiume unavyotaka kupata mwenzi halali. Biblia imeeleza wazi kabisa kwamba mke mwema anatoka kwa Bwana. Mtu anaweza kupata mali na vitu kwa wazazi wake, lakini sio issue ya mke. Mke lazima Mungu ahusike. Sasa kama unapenda vile unavyopenda, vingine unavijua hapo hata sasa unavyonisikiliza wewe unapendelea nini. Lakini yote katika yote, mke haangaliwi kwa hivyo vitu unavyofikiria. Mke mwema lazima aangaliwe yule aliyetoka kwa Mungu, anayefanana na vile ambavyo wewe Mungu ushai kumsikia Mungu ana nini. Mungu ana upendo, Mungu ana wingi wa rehema, Mungu anasamehe. Kwa hiyo unaweza kumpata mtu mwenye kufanania na namna hizo, ndio mke anaweza kawa mke mwema sana. Na huwa nawaambia vijana siku zote, usihangaike kuomba mume, hasa wewe kijana wa kike, binti, usihangaike kuomba mume. Wewe ukikaa katika nafasi yako kama mke mwema, wewe utavutia tu. Mungu atakuletea mume wako aliye halisi. Acha kukimbizana na kwamba niombe, acha kukimbizana na kwamba nijipambeje. Hapana. Wewe ukikaa katika utulivu, wewe ni bidhaa adimu sana, kwa sababu ni bidhaa ambayo imetengwa na Mungu mwenyewe na imehifadhiwa katika viwango vyovyote vile ambavyo mwanaume mwenye sifa ya kutaka kuoa akiangalia na kuta una sifa. Nimesema moja ya sifa mojawapo kwamba ni uchaji wa Mungu, upendo, msamaha na vitu kama hivyo. Lakini kwa mtoto wao wa kiume ambao unahitaji mke mwema, wewe mtoto wa kiume unayenisikiliza sasa hivi, nimekuasa au nakuhusia kwamba achana na kuangalia vitu vya nje. Hivyo ni vitu vinapita na wakati wote vinaweza vikabadilika. Angalia roho ya uchaji wa Mungu ndani ya huyo mtu, atakusaidia sana kwenye maisha yako. Watu wengi wanahangaika sana na mabinti kwa sababu tu ya vile vitu ambavyo wanaviona au hali walizonazo au mabinti. Wamehangaika nao sana, hata kiasi kwamba wameshafanya mambo mengi sana juu yao kwamba huyu atakuwa mke mwema. Lakini mke mwema anaweza kukupatia ni Mungu. Omba kibali kwa Mungu, kwa sababu Biblia inasema wazi kwamba apataye mke mwema apata kibali kwa Mungu. Kwa hiyo ukipata mke, kumbe ni kibali cha kukubalika kila eneo. Kwa hiyo lazima ukubalike kwamba na Mungu. Omba kibali cha kupata huyo mke, lakini na wewe una sifa za kuwa mume kweli, kwa sababu unaweza kuomba kitu kizuri afu wewe mwenyewe hujawa mzuri kivile kwenye tabia zako, sifa ulizonazo za nje na za ndani zinakuwa haziakisi kwamba huyu ni mume mwema. Unaweza ukawalaumu watu kwamba hawakupendi au hawakukubali, kumbe kulingana na tabia zako. Hata maisha huo unaonekana una focus nini. Huwezi kuwa upo upo tu alafu kafikiria labda kuoa. Lazima kuna vitu na focus viko wazi kabisa, ambapo hata ukioa tunajua huyu ni mtu ataenda kuishi ndoa vizuri, kwa sababu sifa moja wapo ya mume ni kumpenda mke. Sasa kumpenda mke ni pamoja na kumsaidia. Mungu mwenyewe aliupenda ulimwengu akamtoa mwanae wa pekee. Kwa hiyo unapompenda mtu hakikisha unayatoa maisha yako kwake. Kuna vitu lazima umsaidie na umwezeshe kama mke. Na mke pia lazima umtii mume. Unaposema kumtii mume, tunapozungumzia habari ya kumtii mume ni kumtii katika maeneo yote, awe nacho asiwe nacho, awe mzima awe dhaifu, maanake uoneshe utii kama mke. Nafikiri kwenye akili ya mwanamume atajua kwamba na mtu sahihi kwenye maisha yake. Sasa kabla ya kuingia hapo, tunazungumza mtu ambaye ameingia, anataka kuingia, lakini kabla ya kuingia kwenye ndoa ni muhimu sana huwa unajijua wewe mwenyewe kujitengeneza tabia zako njema.
Na tabia mojawapo ambao wanawake wengi huwa wanaisita ni tabia hii hapa, kwamba wanawake wengi wanapenda sana kuolewa, na kuolewa ni sehemu ya maisha, lakini wanapenda kuolewa, unakuja kukuta hajajiandaa na maisha ya ndoa. Anajua ndoa ni starehe tu, lakini anapoingia kwenye ndoa unakuta anakosa hekima na busara za kutosha kwenye maisha yake ya ndoa. Uzuri wa Biblia inaeleza wazi kwamba mke ni taji ya mmewe. Kwa hiyo unapoenda kuishi na mwanamume, manake yeye anaonekana ni taji, unaenda kupendezesha baadhi ya mambo ambayo kwa mwanamume alikuwa hayana mvuto. Na sio hilo tu, unaenda kuwa msaidizi, manake utasaidia yale aliyoshindwa. Kwa hiyo una wajibu wa kwenda kutimiza wajibu tena kwenye ndoa yako. Lakini mwanamume pia lazima ufocus, manake Biblia inasema wazi kwamba mtu atamwacha babaye na mama yake, ataambatana na mkewe. Kwa hiyo unapoambatana na mkewe, usipende kuingiza ushauri wa mtu mwingine nje ya wewe na mke wako. Kama mtasikiliza ushauri, basi maamuzi ni ya kwenu. Naweza mkapokea ushauri, maamuzi ni ya kwenu, mtaishije. Sio maamuzi yatoke nje. Mkirahisisha maamuzi yaanze kutoka nje, manake hata ndoa hamtaweza kuiongoza kwa maamuzi yenu. Lazima muamliwe na wazazi, ndugu, jamaa au marafiki. Hilo ndio lilo kuu. Mungu awabariki sana.
Swahili Gospel TV yo yo yo.
Utakutana na watumishi,
Swahili Gospel TV yo yo yo.
utakutana na waimbaji,
Swahili Gospel TV yo yo yo.
utasikiliza neno.
Swahili Gospel TV yo yo yo.
Ni mahali pazuri,
Swahili Gospel TV yo yo yo.
uwanja wa Injili,
Swahili Gospel TV yo yo yo.
Afrika nzima.